Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Kabla sijaenda kusoma neno la siku ya leo, nataka nitambulishe kwako ya kwamba tutakuwa tuna maombi ya mnyororo. Maombi ya mnyororo ni maombi ambayo ni yasiyokatika, maombi yasiyokatika, maombi ya mara kwa mara. Kwa hiyo usishangae kuona tukawa tuna maombi ya mara kwa mara, tutakuwa tuna maombi ya mnyororo. Maana yake ni kwamba tunataka uwepo wa Bwana uwe katikati yetu pasipo kukatika. Ndio maombi ya mnyororo. Na nataka sasa tunapoenda kuomba asubuhi ya leo tuongozwe na neno hili. Naomba nisome alafu nitaongea kidogo na baada ya hapo nitaomba. Zaburi sura ya 51 mstari wa 12, maandiko yanasema, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Haya ni maneno ambayo yalikuwa katika maombi katika kinywa cha Daudi. Anamuomba Mungu baada ya kutenda dhambi, ameanza kuomba toba, lakini kuna mstari akafika akasema unitegemeze, anasema unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Mara baada ya kutenda dhambi huwa kuna vitu vinapotea. Moja ya vitu ambavyo vinapotea ni furaha ya wokovu, lakini kinachofuatia kupotea ni roho ya wepesi. Yaani ukitenda dhambi, adui huwa anakuja moja kwa moja, anaondoa na kuvuruga ile furaha ya wokovu. Lakini pia sio adui ndo anayeingia na kuanza, kwa sababu dhambi inakutenga na uwepo wa Bwana, na uwepo wa Bwana ndio unaoleta furaha ya wokovu. Kwa hiyo mara baada ya wewe kutenda dhambi huwa kuna uwepo wa Bwana unaondoka, halafu ghafla uwepo wa Bwana ukiondoka, hali ya uharibifu katika maisha yako ya rohoni inaingia. Kwa hiyo ile furaha ya wokovu inakuwa haipo tena mara baada ya kutenda dhambi. Sasa Daudi baada ya kutenda dhambi, ghafla akaona akimbie kujihami, azuie furaha ya wokovu isije kaondoka moja kwa moja. Akamsihi Bwana akamwambia, unirudishie furaha ya wokovu wako. Kuna nguvu katika wokovu, unafurahia wokovu. Nini maana yake? Unaona matunda ya wokovu, unaona jinsi vile Mungu anavyokuhudumia, unafurahia kwa sababu ya ile hali inayoendelea ndani yako. Ile ni furaha ya wokovu. Lakini pia akamsihi Mungu amtegemeze kwa roho ya wepesi. Hamna kitu kibaya kama roho ya uzito. Hamna kitu kibaya kama roho ya uzito. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 61 utakuta maandiko anasema, nianze kusoma ule mstari wa tatu, anasema kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Roho nzito, yani ile roho nzito. Na hapa tunaona kuna roho, Daudi anaomba roho ya wepesi, huku katika Isaya maandiko yanataka mafuta yashuke yaondoe roho ya uzito. Kwa hiyo uzito ukija ndani ya mtu, unaweza kuwa una uzito katika kuomba, una uzito katika kusoma neno, una uzito katika kutafakari, una uzito katika kumtolea Mungu, una uzito katika kusikiliza ibada. Hivyo vitu nakuta tunavifanya kama adhabu, haufanyi kama kwa moyo wa kupenda. Na wakati hivi vitu ni furaha, yaani unaposoma neno ujisikie furaha, unaposikiliza na ibada ujisikie furaha, unapoomba ujisikie furaha. Yaani hivi vitu ni vitu vya starehe, vitu vya rohoni ni vitu vya starehe. Lakini ukiona unavifanya kwa kutimiza wajibu na kwa kung'ang'ana sana, ujue tayari kuna roho ya uzito imeingia ndani yako. Sasa kwa bahati mbaya sana, ule uzito sio wa kuzembea, kwa sababu ule uzito huwa hauishii tu kwenye kuomba.
Ule uzito huwa hauishii tu kwenye kusikiliza ibada. Ule uzito huwa unaingia kwenye maisha. Ule uzito unaingia kwenye fedha. Ule uzito unaingia kwenye afya. Ule uzito unaingia kwenye amani ya moyo wako. Ule uzito ndio unaoleta faraka kwenye mahusiano yako ya uchumba ama ndoa. Ule uzito wa mambo ya rohoni tayari huwa unaenda moja kwa moja kuathiri vitu vya mwilini, kwa sababu condition ya roho ndio inayoleta muunganiko na kinachoendelea katika mwili. Na tunasoma siku zote katika kitabu cha waraka Yohana, anasema mpenzi, na kusihi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Roho ikifanikiwa tayari ule uzito ukiondoka, na kwenye maisha ya kawaida uzito unaondoka. Kwa hiyo ni ngumu sana eti ukawa na roho ya uzito katika roho, halafu eti maisha ya uchumi yakawa mazuri, eti furaha kwenye ndoa ikawa tayari ipo, eti amani ikawepo. Si kweli, si kweli. Hivi vitu vinategemeana sana. Unaposhughulika na uzito katika ulimwengu wa roho, uwe unajua unashughulika na uzito katika mambo yako ya mwilini, unashughulika na uzito katika uchumi wako, unashughulika na uzito katika amani yako, unashughulika na uzito katika ndoa yako, unashughulika na uzito katika biashara yako. Yaani ukiwa na roho ya uzito ndani, hata biashara haiendi, hata wateja hawaji, kwa sababu huo uzito ndio unaoleta giza kwenye biashara yako. Ule uzito wa rohoni ndio unaoleta giza kwenye ndoa yako na mahusiano yako. Ule uzito ni giza hata kwenye ufahamu wako. Ukiwa na roho ya uzito unaenda kazini, hata watu wanaokuona wanaliona giza. Hata wale watu wanaotaka kushirika kufanya biashara na wewe wanaona giza, hawawezi kushiriki na wewe biashara. Wanaona kama hapa huyu mbona atatudhulumu, wanaona mbona huyu hapa kama hataweza kufanya delivery vizuri, wanaona kabisa ya kwamba hapa haiwezekani. Wanaona bwana, twende sehemu nyingine, hapa mimi naona kama pana twende twende twende. Kama wako wawili unaona wanaitana sasa, tuondoke tuondoke tuondoke, hasa nini, twende twende, nitakwambia mbele. Tayari unaona mmoja kashashtuka, anaona hapa hatuwezi kufanya biashara, giza limetanda. Kwa sababu gani? Roho ya uzito ndani. Uking'oa uzito ukaomba wepesi, tayari kila kitu katika ulimwengu wa roho kinaachia, na mwilini pia wepesi unaonekana. Usione kwamba Daudi kwa nini alikuwa anamlilia Mungu kumwomba wepesi? Kwa sababu alikuwa anaelewa muunganiko wa wepesi. Yaani alikuwa anajua nikizubaa nikakumbatia wepesi huu, hata fedha sitakuwa nazo. Nikikumbatia nisipate wepesi, nisipate wepesi, hata fedha sitakuwa nazo. Nikikumbatia ikitokea sijapata wepesi, hata amani sitakuwa nayo, furaha sitakuwa nayo. Nini maana yake? Ng'oa uzito. Uking'oa uzito, kila kitu kinakuwa chepesi ndani ya maisha yako. Taka twende mbele za Bwana, twende kinyume na roho ya uzito. Kama ndani yako umekuwa ukiteseka na roho ya uzito kwenye kona fulani, huo uzito unaathiri mambo mengi. Ukiona kuna uzito kwenye uchumi wako, ujue kuna uzito katika roho yako. Ukiona kuna uzito mahali fulani, labda ndoa yako imekuwa ina shida, pana uzito, ujue kuna uzito katika roho. Kwa hiyo chochote unachokiona kinaendelea mwilini kimeanzia rohoni. Kwa hiyo tukienda kutegua mitego ya rohoni, mwilini panakaa sawa. Tukatwende mbele za Bwana tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo na mafuta uliyoachilia kwa ajili ya siku ya leo. Roho Bwana, asante kwa maana unataka kutuhudumia na kuondoa roho ya uzito katikati yetu. Mungu aliye hai, unatutegemeza kwa roho ya wepesi, kama Daudi alivyoomba kwa habari ya kutegemezwa kwa roho ya wepesi. Roho Bwana, mafuta yako yakatutegemeze, mafuta yako ya wepesi yakamiminike ndani yetu, kuanzia utosi wa vichwa vyetu hadi unyayo wa miguu yetu, utosi wa kichwa cha mtoto wako huyu hadi unyayo wa mtoto wako huyu, pakawe na wepesi katika jina la Yesu. Wepesi wa rohoni ukalete wepesi wa uchumi, ukalete wepesi wa fedha, fedha zikaachiliwe, amani ikaachiliwe, vikamjilie mtoto wako huyu kwa nguvu isiyo ya kawaida, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, giza litoke, toka giza kwa jina la Yesu. Giza la uzito toka kwa jina la Yesu. Giza la uzito ng'oka. Giza la kusoma neno ng'oka. Giza la maombi ng'oka.
Uzito wa kutafakari neno toka kwa jina la Yesu. Uzito wa kuomba toka kwa jina la Yesu. Uzito wa kutoa sadaka mbalimbali na mafungu ya kumi toka kwa jina la Yesu. Uzito wa kutafakari neno la Kristo toka kwa jina la Yesu. Kila hali ya uzito wa rohoni inayoleta uzito kwenye biashara, inayoleta uzito kwenye furaha na amani ya ndoa yako, na amuru ving'oke sasa kwa jina la Yesu. Uzito utoweke sasa kwa jina la Yesu. Ninatamka roho ya wepesi ingie ndani yako. Natamka nguvu za giza kutoweka na kuacha kabisa, kuondoka katika system ya maisha yako leo. Ninaamuru system ya maisha yako ipate wepesi. System ya maisha yako ya rohoni ipate wepesi. Ninang'oa roho ya uzito ndani yako. Ninaamuru sasa utegemeze kwa roho ya wepesi. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako. Roho Bwana, asante kwa nguvu zako. Roho Bwana, asante kwa neema yako. Sifa na heshima ni vyako Mungu uliye hai, vile unavyoachilia roho ya wepesi kwa mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako, na yamkini pia roho ya uzito ikakushikilia tena kwenye pande wa kutoa sadaka, basi wepesi unaingia ndani yako sasa. Huo wepesi utakapoingia ndani yako, basi chukua sadaka yako iachilie, na hiyo sadaka iwe ni kwa ajili ya kumsihi Bwana aweke wepesi, akutegemeze kwa roho ya wepesi kwenye kila kona ya maisha yako. Kwa hiyo Bwana ataanza kukutegemeza atakapoitazama sadaka yako. Hiyo sadaka itapiga kelele kwenye kiti cha enzi. Kumbuka, sadaka ni kitu kinachoongea kwenye madhabahu, kwenye kiti cha enzi. Sadaka inaongea, inanena na inakunenea yaliyo mema. Basi sadaka yako siku ya leo ipige kelele kukupa wepesi, na huo wepesi ukaachiliwe katika roho, lakini ukaonekane huo wepesi pia katika mwili, kwa maana ya maisha yako ya kila siku. Mungu wangu akubariki. Basi utaishikilia sadaka yako na utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.